Bwana Yesu asifiwe, mpendwa wetu. Karibu tena kwenye YouTube channel yetu ya KKKT Wazo Hill DMP. Na leo kama unavyoona tuko eneo jipya. Unaweza kuwa unajiuliza wameenda kufanya nini huku na mbona maeneo ni mapya, sio kama tuliyoyazoea. Jibu ni kwamba tuko Nyamwage kwenye misioni, na misioni hii tupo kwa siku 8, na maanisha kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 14. Hivyo karibu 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 sana. Na kama unavyojua kwenye misioni kunakuwa na mambo mengi, kunakuwa na watu wanafunguliwa, kuna watu wanaokoka. Hivyo kama uko karibu au uko una mtu ambaye una ndugu ambaye yuko huku, unaweza ukampigia simu ukamwambia akaribie kwenye mkutano mkubwa ambao uko hapa Nyamwage. Na kama mnavyojua siku zote tunapenda kuwapelekeni mubashara kabisa. Hivyo basi utakaa hapo hapo usitoke, ili uendelee kufuatilia kadri tunavyozidi kufanya na tunavyoendelea kuvifanya vitu kama tunavyofanyaga siku zote. Basi mimi naitwa John Winston mwana wa Kimbo, nikukaribishe sana, ukaribie, karibu na usitoke hapo hapo. Na pia usisahau kulike, kushare na kusubscribe na kucomment kama kuna kitu umekipenda au kuna kitu hujakipenda, basi unaweza ukatuandikia kwenye comment hapo chini na tukavipata direct na tukavishughulikia. Basi nikukaribishe sana, karibu na ubarikiwe. Bana kaka, habari?
Salama za safari zako.
Salama. Sijui unaitwa kaka nani?
Mimi naitwa Mohamed Abdalla Kindamba Nyamwage Rufiji.
Nyamwage, we una uwenyeji wa muda gani?
Nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, maisha yote ya Nyamwage nayajua.
Hivi hapa pana nini ambacho ni mazao gani ambayo yanalimwa sana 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 hapa Nyamwage?
Hapa Nyamwage, ardhi hapa Nyamwage ni mzuri. Chochote tunachokipanda hapa kinakuja. Cha kwanza mazao hapa ufuta, korosho, machungwa, miembe, na vingi, vingi ambao vinafanyika hapa, na vingi ardhi hapa ni mzuri sana.
Aha. Sasa bana, sisi kuna neno la Mungu tumekuja kulieneza. Sijui umeshapata kusikia mkutano wa hapa kanisani?
Nimeupata na nimeusikia.
Aha, wewe unajisikiaje wewe kama mpendwa wetu, kama mzao wa huku, ukisikia hicho kitu unaonaje labda au unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri kwa sababu gani? Vitu vyama ambavyo vinaokuja kama neno la Mungu, yani ni zuri sana kwa sisi binadamu. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, kila mmoja anaongoza na elimu yake. Kwa hiyo mzao imekuja kwa neno la Mungu, basi nakuomba Mungu ujalie. Karibuni.
Basi na sisi tumekuja hapa kukukaribisha wewe kwenye mkutano kwamba bana ndugu yetu karibu hapo kwenye mkutano, tumekuja kuleteeni neno la Mungu, tunawakaribisha sana. Ukija wewe basi unaweza ukamuita na mtu mwingine, karibu sana.
Asante sana, tupo pamoja.
Naam, kama nilivyowajuza tuko Nyamwage na tunaendelea kuuliza wakazi wa hapa. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Sijui unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Omari Mbwana Mteta.
Mzee Omari. Mzee Omari, wewe unaishi hapa hapa Nyamwage au ni karibu na Nyamwage?
Mimi naishi karibu na Nyamwage, naishi kijiji kimoja kinaitwa Muhoro.
Ila shughuli zako nyingi unafanyia
Baadhi ya shughuli zangu kama hizi huwa nazifanya hapa Nyamwage, na hapa Nyamwage pia mimi ni pangu vile vile.
hapa. Sasa mzee, wewe umesikia chochote kuhusu mkutano wa Injili unaoendelea hapa Nyamwage?
Bado sijasikia.
Aha, basi nimekuja hapa, sisi ndo wa misioni tumekuja kukueleza kwamba kuna mkutano unaendelea hapa kanisani. Hapa mbele nadhani kanisa utakuwa unajua jinsi lilipo.
Ndio.
Kuna mkutano pale, karibu sana. Pale utapata kusikiliza neno la Mungu, pale utapata kumjua Mungu vizuri. Sio lazima, kwa sababu dini ni wote, kila mtu ana dini yake, lakini ukikaa ukisikiliza vizuri unaweza ukaelewa na upande huu wa pili, kwa hiyo unaweza ukajifunza vitu vingi pia. Sidhani kama ni kitu kibaya.
Kwanza nishukuru na niseme kwamba mimi ni Muislamu, lakini sitengi dini za wengine, na kwamba sina imani ile ambayo inasema dini nyingine si dini. Imani hiyo maana yake sina, kwa sababu Mungu kama kaumba, maana yake kaumba hizo dini. Siwezi kuona kama ipo ambayo kaikubali na ipo ambayo kaikataa. Nafikiri zote ni dini. Kwa hiyo mimi binafsi nasema kwamba kama upo mkutano haina tatizo, nitahudhuria ili niweze kusikia mwenyewe yale ambayo yatazungumzwa, nione ukweli wake uko vipi, na kama haupo nione haupo kwa namna ipi.
Naam.
Asante sana.
Basi karibu sana. Na nikupe tu nafasi tatu za kukaribisha watu ambao unawafahamu, ukawataja kwa majina yao kwamba namkaribishe fulani fulani na fulani. Sijui ni watu gani hao. Wa kwanza sijui unaweza kumkaribisha nani?
Kwa haraka haraka nitashindwa kwa sababu hilo ni jambo natakiwa watu niwafikirie kwa makini, kwa kuona pia muono wao unaweza ukafanana na mimi. Sasa hapa mmenipata ghafla sana.
Unaweza
Naomba mniachie muda basi. Lakini hao watatu naamini kwamba nitaweza kuwapata na nitawaarifu. Lakini kwa sasa siwezi kuwataja kwa sababu gani itakuwa nimemuingilia sana mtu.
yani
Wakati mwingine ni jambo la kushauriana kwa sababu kama unavyojua huko pwani Waislamu ni wengi sana kuliko Wakristo. Ili wewe unalifahamu. Na kuwapata watu wenye uelewa pia inakuwa ni ngumu. Mwingine akipenda kitu anapenda moja kwa moja, lakini mwingine anapenda akiangalia na upande wa pili.
Upande wa pili
Labda anapenda gari lakini mbona imejaa sana, kwa hiyo anaweza kawa asipande kwa sababu itatokea nini? Hatari. Lakini ukipenda moja kwa moja unaweza kawa mimi napanda tu bwana, hatimaye ikatokea madhara. Kwa hiyo mwingine anapenda moja kwa moja. Kwa hiyo mimi kama mimi niseme kwamba napenda, mimi kama Muislamu napenda Uislamu na mimi ni Muislamu, lakini napenda dini za wengine nione kwamba ukweli upoje na unazungumzwa namna gani. Lakini sasa inabidi huyo hao watu wawili au watatu ambao mimi natakiwa niwaalike ni lazima wale watakuwa wanaendana na mimi, siwezi nikawataja kwa sasa. Kama napata muda, maana kwamba naweza sasa nikaona kwamba fulani na fulani pengine nikawapata hata maoni yao, basi nikawaalika tukashiriki wote kwa pamoja.
Aha, basi kwa sasa hivi nikukaribishe, ukaribie, usikilize, na hata kama ukija unaweza hata ukawaita kimya kimya, maana si umeshindwa unaweza basi ukawaita hata kimya kimya kwamba bwana fulani fulani fulani, karibuni twendeni.
Sasa
Unaweza ukafanya hivyo pia.
basi hilo sio tatizo. Mimi nashukuru sana.
Basi ni amani. Basi ubarikiwe sana, nashukuru.
Asante.
Basi amina.
Karibuni tena.
Kutakia kazi njema.
Asante.
Haya, asante. Naam, mpendwa mtazamaji, karibu tena, na kama nilivyokwisha kuambia kwamba leo tunahoji wakazi wa Nyamwage. Tunahoji maswali mbalimbali ambayo yanahusu sehemu hii na maeneo yao. Dada, sijui unaitwa dada nani?
Naitwa Mwanahawa Mbonde
Aha, dada Mwanahawa. Wewe hapa upo kwa muda gani hapa Nyamwage?
na miaka 10.
Aha. Sisi hapa kwanza tumekuja kueneza neno la Mungu. Tumekuja kuwajuza kuhusu mkutano. Kuna mkutano hapo, sijui kama umeusikia, upo hapo kanisani. Hujausikia? Aha. Sasa sisi tumekuja hapa kueleza kwa watu kwamba kuna mkutano ambao unasimamiwa na KKKT usharika wa Wazo ambao uko Dar es Salaam. Tumekuja kuwakaribisheni kwenye mkutano. Tunajua wengi mnaweza mkawa hamjasikia, kwa hiyo tumekuja kuwaita kwamba karibu, na sijui labda ningekuuliza kwamba unajisikiaje kuhusu mkutano kuwa hapa, lakini kwa sababu hujui, basi naomba tu nichukue nafasi hii kukukaribisha kwamba karibu kwenye mkutano.
Sawa.
Utakaribia au ndo sawa tu kama sawa?
Nitakuwa nimeangalia muda, nikipata nafasi natakiwa nitokee.
Aha. Basi karibu kwenye mkutano dada Mwanahawa.
Haya.
Naam, mpendwa wetu, kama ulivyokwisha kuona tumeuliza wakazi wa Nyamwage na umeona uelewa wao. Basi nikukaribishe pia kwenye YouTube channel yetu ya KKKT Wazo Hill DMP, ambapo pale utasubscribe, utashare, utalike na utacomment. Kama kuna chochote kile utatuandikia hapo kwenye comment, na kama unaweza waalike watu wengine ambao wako karibu na hapo. Unaweza hata ukawapigia simu kwamba bana, karibuni, nendeni Nyamwage, kuna mkutano wa kiinjili na hapa mtapata uponyaji na mtamuona Yesu. Basi nikukaribishe sana. Mimi naitwa John Winston mwana wa Kimbo. Karibu, karibu sana.